Taarifa kutoka katika eneo la tukio zinadai kuwa marehemu alikuwa katika kikundi cha kusaidiana katika mtaa anaoishi na alijihusisha na kufanya shughuli ndogo ndogo. Akizungumza na waandishi wa habari, mume wa marehemu Edward Juma Sanga amesema mkewe bila ya kumtaarifu alikopa kiasi cha shilingi 900,000 kutoka katika taasisi ya kifedha ijulikanayo kama Black ya mkoani Iringa na baadaye kushindwa kuirejesha, ndipo akachukua uamuzi wa kukatisha maisha yake kwa kutumia nguo aina ya kitenge.
Marehemu alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Enea Ignas Mkimbo,
Ni nani kwako?
ni mke wangu.
Tatizo ni nini?
Sio mambo ya marejesho rejesho ya black black ya mikopo yao tuseme.
Mm. Mm.
Ndio iliyosababisha baada ya kuona jana kuna watu wakawa wanamtafuta yaani kutaka nani kurejesha zile pesa, akawa hana, ndio ikabidi aamue nani, akaamua kujinyonga mwenyewe baada ya kuona madeni yamemuelemea ya nani ya marejesho.
Mm. Na madeni kiasi gani alikuwa anadai?
Alikuwa amekopa kama 900,000,
Mm.
lakini alikuwa ameshapunguza punguza, ikawa imebaki kidogo.
Mm.
Sasa alivyoona kama ameelemewa hizi zingine akawa hapati, basi ikabidi aingie hatua ya kujinyonga
Na wewe labda wakati akikopa alikushirikisha?
na kunishirikisha.
Amesema ilibaki kama 400,000, alikopa kama milioni 1 nini, mama aliniambia kama milioni 1, marejesho ilibaki kama 400,000 ndizo zilizokuwa zimebaki. Na rejesho kwa siku alikuwa anarejesha 30,000.
Naye mjumbe wa mtaa wa Kihesa Kilolo, Bastani Luhahila, ameelezea jinsi anavyolifahamu jambo hilo.
Hili tukio kwa kweli mimi nilipata, mjukuu wangu kaja asubuhi kama saa 12 12 hivi, "Babu, kuna msiba huko, mtu kajinyonga." "Nani?" "Mama Nasoni." Nikaamka haraka haraka kuja hapa, kweli nimekuta kaning'inia hapo kwenye kitanzi, alafu kapiga magoti. Basi nikachukua hatua pale kupiga simu kwa mwenyekiti.
Jeshi la polisi kwa upande wake mkoa wa Iringa limesema linaendelea na upelelezi na baadaye litatoa taarifa ya kina kuhusiana na tukio hilo. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.